Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates tofauti tofauti. Nadhani utakuwa unakumbuka ni siku chache zimepita tokea Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, lakini pia tajiri na mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kufanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania. Katika mahojiano ambayo aliweka wazi, akaulizwa kwamba yeye binafsi anachukuliaje suala la Haji Manara kumsema vibaya katika vyombo vya habari. Unaona, wakati waliishi vizuri na anaamini kwamba alimpa nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba kwa kipindi hicho kabla hajamia Yanga. Amewahi kufanya kazi Simba kama afisa habari au msemaji wa klabu, lakini baadaye akawa amehamia katika klabu ya Yanga. Sasa Dewji akawa ameulizwa anazungumzaje kuhusiana na suala la Manara kumsema. Binafsi akawa ameweka wazi kwamba kwa sasa hana kinyongo na Haji Manara kwa sababu alishamsamehe kwa yote ambayo alimfanyia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa hivi sasa hawezi tena kumzungumzia Haji Manara, na ana kitu ambacho anakuwa anamfanyia basi yeye anasamehe na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hana lolote la kumfanya Haji Manara kwa hivi sasa. Mara baada ya mahojiano hayo, Haji Manara akawa ameibuka katika mitandao ya kijamii na kuweka wazi kabisa kwamba yeye msimamo wake ni ule ule, kwamba hivi sasa hana baya na Mo Dewji, na anaamini hajawahi kumkosea Mo Dewji na hawezi kuomba msamaha kwa sababu hajawahi kumkosea Mohamed Dewji. Na akawa ametoa sababu zake kwamba kama alishawahi kumkosea basi Mohamed Dewji anaweza akaonesha matusi ambayo alishawahi kumtukana, au vyombo vya habari vinaweza vikaonesha matusi ambayo alishawahi kumtukana Mohamed Dewji, au kama inawezekana anaweza kumpeleka mahakamani moja kwa moja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu ambao umekuja kuleta mjadala mrefu au umekuja kuchafua mitandao ya kijamii kwenda kwa Mohamed Dewji. Haji Manara anasema kwamba Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Kidar es Salaam, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa msingi au misingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea, but ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu unayejinasibu ni tajiri namba moja Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki? Nilikutusi inbox au katika simu? Unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima. Unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahali ulipoona umekosewa? Tena hujawahi kuombwa msamaha? Hivi mimi na wewe kaka, nani anastahili kumwomba msamaha mwenzie? Manara akawa anasema kwamba sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Bado ulipopatikana hata sori ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako. Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na kutambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Shehe, mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini nimeridhika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Why hamnishtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii inayozingatia utu wa mtu iniache ni kutusi kisha nisichukuliwe hatua?
Kaka yangu nakujua vizuri, umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyosamehe. Please, please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi, kwa nini without Haji hakuna story? Trendi ni mimi tu. Anasema kwamba waomba Mungu wenzangu naweza kuwaelewa, ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe shehe, usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu why hutagi jina hili kubwa? Anasema, okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde chonde, chief principal yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Huyo ndo Haji Manara akiwa ameandika ujumbe mrefu kabisa kwenda kwa Mohamed Dewji. Sakata hili hapa ndo kwanza alimeanza, kwa sababu Haji Manara kwenye masuala ya kuzungumza basi naye pia ni uwanja wake wa nyumbani. Kwao ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea? Usiache kufuatilia Umela Media hapa hapa, nitakuja kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na tajiri Mohamed Dewji. Lakini wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kitu ambacho Haji Manara ameandika, halafu mimi nitaupitia hapo chini ili mambo yawe sawa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa.